Rais William Ruto amelifufua zimwi la Huduma Namba ambalo lilionekana kuzikwa katika kaburi la sahau baada ya kuondoka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ndiye mwanzilishi wa mpango huo.
Na Rais Ruto ametoa muda wa miezi 12 kwa Wizara ya Mawasiliano kufanikisha mpango huo.
Brian George Otieno anaarifu kwa kina.
Oktoba 14 mwaka wa 2021, Mahakama Kuu ilitoa uamuzi wa kukumbukwa kwamba nambari ya data jumla za Wakenya maarufu Huduma Namba si halali kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa data binafsi. Hata hivyo, Rais William Ruto amechukua hatua ya Sauli kuwa Paulo na kutangaza ufufuzi wa nambari hiyo wakati wa kongamano la usalama wa data.
And I also asked the Ministry of ICT to also work on a digital identity so that the big Huduma thing that never was, we can finally have as Kenya a digital identity.
Kulingana na waliowasilisha kesi Katiba Institute na Yash Pal Ghai, kulingana na inavyoelezwa katika sheria ya ulinzi wa data wa mwaka 2019, uzinduzi wa Huduma Namba ulikiuka kipengee hicho.
And we need to see a data protection impact assessment done again on Huduma Namba to ensure that the new Huduma Namba, whatever form it comes to, so long as it's a digital identity, conforms with the Data Protection Act. So those were the two key areas of contentions, largely exclusion of the minority and marginalized communities who were already marginalized under the previous regime and now being marginalized further with the enactment of Huduma Act, and also the legal side, which was the data protection impact assessments were not done, and we needed that done given the vast amounts of data that Huduma intended to collect.
Labda msukumo mpya wa rais umetokana na azma ya kuwa na huduma za serikali 5,000 mtandaoni ndani ya miezi 6 ijayo. Je, agizo la rais linamaanisha Waziri Eliud Owalo atawasilisha rufaa mahakamani ili kuitetea Huduma Namba upya? Brian George Otieno, NTV, Nairobi.
Lofty, Wakenya wengi waliuliza Huduma Namba iko wapi?
Mimi ninayo, je wewe unayo?
Mimi nasubiri miezi 12.